Namsubiria kwa hamu aingie Silvanus Osoro ambaye ni kiranja wa wengi kwenye bunge la kitaifa na vile vile ni mbunge wa kule Mugirango Kusini. Lakini ashaingia kwenye studio zetu mtazamaji wetu Dan Maanzo ni seneta kutoka kule Makueni na ni mwanachama wa Wiper na mdosi wake ni Kalonzo Musyoka. Jana wamekutana wakiwa na siku hizi anaitwa Wamunyoro, vile vile wamekutana na Eugene Wamalwa, wanasema wanasemezana na mengi yatatokelezea wiki ijayo. Dan, tuanze moja kwa moja nikuulize, wiki ijayo tunatarajia, tunaelezwa kuna fununu kwamba kuna matangazo makubwa ambayo mtakuwa mkitangaza kama chama cha Wiper, kweli?
Hiyo ni sawa. Unajua katika siasa kila wakati kuna mambo ya kutangaza, kuna mipango, ndio wananchi waelewe ya kwamba upinzani wa wananchi ama upinzani wa walio wengi unaendelea namna gani. Unajua katika upinzani kuna wale wapinzani wako ndani ya serikali na bado ni wapinzani, na kuna sisi upinzani wa watu ambao ni wengi.
Haya, tuanze moja kwa moja na sauti yake Raila Odinga baada ya kushindwa wikendi iliyopita kule Addis Ababa, alisema haya.
Now, we did not succeed. They will say that we must strengthen democracy in the African continent. And therefore, myself conceding defeat, and I want us to use this as an example of strengthening democracy in our continent. I therefore want to wish my competitor, Ali Yusuf, all the best.
Prime Minister, what's your plan now?
Because my plan now is I will go back home, and so many things to do back home. So thank you very
Raila Odinga alisema na mengi ya kufanya anaporejea hapa nyumbani, hapa ni Nairobi. Hajazungumza baada ya kushindwa kule Addis Ababa. Maanzo, kuna wale wanasema kwamba ni wakati wa baba kumuunga mkono Kalonzo Musyoka, lakini kabla hatujafika hapo, kwa mtazamo wako, kwa nini Raila Odinga alishindwa kuchukua kiti ambacho wengi walidhania ana tajriba na anaweza alikuwa akichukua kiti kile
Wajua ilikuwa wakati wa Afrika Mashariki, na unajua Afrika Mashariki inaenda mpaka kule kwa yule alitushinda Djibouti, na ilikuwa tumedhania kwamba nchi ambazo ziko kwa ushirika wa Afrika hapa Mashariki watatuunga mkono wote, na kukawa na mambo mengi.
Mashariki? Djibouti?
Unajua Mheshimiwa Raila Odinga ako na marafiki wengi sana ambao ni marais na ambao wanamjua na ambao wamekuwa naye kwa siasa muda mrefu, na hivyo basi tulitarajia sasa, sababu ni wakati wa hapa wa sehemu yetu ya Afrika, na wakati mwingine hiyo kiti ilienda Afrika Kusini, sasa ni wakati wa Kenya, lakini ikawa mambo kadha wa kadha yakatokezea. Kuna vile vita za Israeli, Kenya ikatangaza msimamo wake, na unajua nchi nyingi hapa Afrika zinaongea lugha ya Kifaransa ama ni Waislamu ama Kiarabu ni Waislamu.
Kiarabu.
Hivyo basi yale matangazo kwa nchi ya Kenya pia hayo ilifanya wengine watuone vingine. Na unajua vile ilitokezea, yani ingeeleza ile shida inaendelea pale. Na unajua Afrika Kusini walikuwa wao wamesema vile vipo vinaendelea pale hazifai kuendelea pale hapo nje ya kati. Unajua hiyo sehemu hiyo Middle East, watu wengi hawakuona kama wale watu wa Israeli na wenzao wangepigana. Watu wengi walionelea badala ya vita kuendelea na watu wengi kufa, kuwe njia ya amani. Na hivyo ndio ulikuwa msimamo wa Afrika Kusini. Basi hapo tukatofautiana kiasi, na dakika ya mwisho wakasema SADC, sisi tuko na mtu wetu, na nchi 16 wakasema.
Nchi 16.
Na unakumbuka pia SADC ndio ilikuwa na shida pale DRC Congo. Wa SADC ndio sasa walikuwa wamepeleka majeshi yao wakaweke amani. Wakati vita vilitokea DRC Congo, Kenya ikawa inalaumiwa, embassy yetu ikavamiwa, watu wetu wakaingia shida sana kule Kinshasa. Kumaanisha hiyo nchi Sana sana hawatakuwa na sisi katika hii kura. Vile vile uliona makasiriko ya rais wa Rwanda, ukaona pia rais wa Burundi akawa amenyamaza kwa hiyo maneno, na hata Mheshimiwa Raila Odinga ilitangazwa alienda kule kisha karudi akaenda Somalia dakika za mwisho mwisho.
Dakika za mwisho mwisho
Kwa hivyo mimi naona tulikuwa tunaendelea vyema mpaka ile vita ilipotokezea pale, na unajua sasa rais wetu ndio kiongozi wa Afrika Mashariki. Ikawa sasa kuna shida shida pale, mvute ni kuvute la wajua mataifa ya Kiarabu ukiongeza mataifa ya Kifaransa yanakuwa mengi sana, na SADC nayo ikatuondokea.
na Sadak
Sasa hapo ndipo
tukapiga nje.
tukapiga nje na uzuri Mheshimiwa Raila kabla hajaenda alikuwa ametangaza akishinda sawa, asiposhinda sawa. Kwa hivyo mimi naona kwa mawazo yake alikuwa amejitayarisha, hiki ni kinyang'anyiro, ni kura ya siri, ni kura ya marais. Lakini nisema kutoka kitambo, nimesema ya kwamba badala ya Mheshimiwa Ruto kwenda kupiga raundi kule Kisumu, angekuwa anawatafuta marais mmoja kwa mmoja. Maanake rais wetu ndio alikuwa ndio aliongoza kampeni, na unajua rais huongea na rais. Kwa hivyo ukituma Musalia ambaye ni waziri, akifika pale ataongea na waziri na atawacha ujumbe wetu upelekwe kwa rais. Na hivyo basi mimi ningeonelea ya kwamba kama Mheshimiwa Ruto Rais Ruto angeongea na marais wengi na awe na marafiki wengi,
Amuhakikishie kwamba watatupa Kenya itapewa nafasi.
wamhakikishie, na ni urafiki wa kidiplomasia. Ile kuanguka pale ni kuonyesha kwamba diplomasia yetu sio nzuri sana hapa Afrika na pengine kwa mataifa mengine dunia. Na pia ujue mataifa makuu pia walikuwa wameingililia haya maneno, ujue mataifa makuu makuu na wengi, unajua Kenya huwa mbele sana hapa Afrika. Ule mtu ametembea Afrika, Kenya iko mbele sana, na hivyo basi wengine hutuonea wivu. Hivyo basi tungetumia diplomasia sana sana kuweka urafiki polepole mmoja kwa mmoja mpaka tuwe na namba kubwa. Ndio tulikuwa tumesema hata wakati tulikuwa tuna sherehe zetu za kupata uhuru hapa, tutarajia marais wengi sana wakaribishwe waje wajumuike na sisi, lakini ni mmoja tu alifika, na ukimwangalia sura na ukimwangalia vile aliongea ni kama kusema nimekuja vile mmeniita, lakini
Si kwa radhi.
kura yangu iko na wenzangu.
Tutarejea hapo sababu kuna swala nzima la Wakenya ambao walikuwa mtandaoni walikuwa na msukumo kote kote wakisema kwamba Raila Odinga asichaguliwe, lakini usiende mbali. Sasa tukirejea tuna mengi ya kuzungumza, bado tunamsubiria Silvanus Osoro, kiranja wa wengi kwenye bunge, afike hapa kwenye studio zetu za NTV. Kufikia sasa bado hajafika. Mapumziko, kisha tukirejea basi mengi zaidi. Karibu tena huko ndani ya Mduara. Hii leo tunajadili swala nzima, akishatoka kule AUC Raila Odinga ataelekea wapi? Tunaye hapa kwenye studio zetu Dan Maanzo ambaye ni seneta kutoka kule Makueni. Tunamsubiria Silvanus Osoro. Lakini Kalonzo Musyoka alizungumza hapo awali kuhusiana na kupoteza kura kwa AUC na viongozi tofauti tofauti wamezungumza jana bungeni, maseneta wamezungumza, wabunge walizungumza juzi. Hebu tusikize wanasema nini.
Kupoteza kwa Raila Odinga, tukubali, ni pigo kwa image ya nchi ya Kenya. We have suffered an image problem because Raila Odinga was more qualified than these others who have been foreign ministers. Yule amepoteza Addis Ababa sio Raila Odinga, ni William Samoei Arap Ruto ndiye amepoteza, na ndiye amedhuru sura ya nchi. Wakati Ruto alianzisha hapa Nairobi River Congo Initiative, ilikuwa inaongozwa na nani? Na aliyekuwa chairman wa IEBC wa DRC and then leaders of M23. That is what has spoiled the party for Raila.
Niulize Dan Maanzo sababu yuko hapa. Ni wazo ambalo limenikujia nilipokuwa namuona Kalonzo Musyoka. Unafikiria Kalonzo Musyoka alikuwa na nafasi bora zaidi sababu anajulikana kimataifa. Tumkumbuka wakati Amina Mohamed alikuwa anakitafuta kile kiti, alizunguka ile shuttle diplomacy, alizunguka sana akijaribu kumtetea. Alikuwa pengine yeye ana nafasi kubwa kuliko Raila Odinga
Unajua kwamba Mheshimiwa Kalonzo alikuwa waziri wa nje za nje za kigeni, na pia yeye alikuwa makamu wa rais.
kigeni.
Unajua kwanza wangemweka kwa kampeni ya Raila Odinga. Yeye alimkampenia, alifanyia kampeni kivyake, lakini wangemweka kwa kampeni ya Raila Odinga, kiti ingekuwa imefika hapa Kenya, lakini serikali ya Ruto ilimweka kando
Kuna wale wanasema kwamba kikosi kizima ambacho kilikuwa kinaongozwa na Musalia Mudavadi wakiwa na katibu wake kinaonekana kana kwamba kilifeli.
sana. Unaona kama ile barua ilitoka kule Afrika Kusini SADC, vile huyu katibu aliongea.
Katibu wake Korir Sing'oei.
Unajua katibu anafaa kuwa chonjo sana kabla kuongea. Angewachia hayo mambo Musalia Mudavadi. Kwa hivyo hapo pia ni ukosaji wa nidhamu kiasi kwa ile timu. Na hiyo timu ilivyoundwa, lazima utafute timu ambayo itafikia marais. Sasa kama timu inaenda mwisho yake ni kwa mtu ambaye hako kiwango chake, hiyo timu inazunguka bure tu. Na sana sana hiyo kampeni inafaa kuendeshwa zaidi kabisa na rais. Lakini ukumbuke ya kwamba watu walikuwa wamemsema Uhuru Kenyatta, wamemsema Kalonzo Musyoka, mara Raila, mara tukakubaliana sisi sote tumuunge mkono Raila.
Raila Odinga
Wale watu wangeongoza hii kampeni kabisa, hata si Musalia Mudavadi, ingeongozwa na Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka. Na wakati Mheshimiwa Ruto alikuja Makueni wakati mmoja kwa hafla ya kanisa, hiyo ndio ilikuwa wazo yangu kwake, ya kwamba nyinyi muungane pamoja, mumsaidie Raila Odinga ndio aweze kufua ndafu.
angekipata kiti.
Lakini sasa unajua kuna mambo mengi ambayo yamechangia. Unakumbuka pia wa Kenya, na siku hizi mtandao inatumika sana, na ukumbuke kwamba marais wengi wa Afrika wamekaa miaka kiasi. Sasa ni kama Rais Ruto ndio wako miaka chini sana, miaka miwili. Wengine ni wazee. Kwa hivyo lazima wazee watumie wazee wale walikuwa wameona ile imeandikwa kwa mtandao, tume mtu aende aeleze vizuri hivi, isipokuwa Wakenya wamekasirika kwa mambo moja mbili. Wakumbuka walipoandika kwa mtandao, waziri wa madini, rafiki yangu Hassan Joho akasimama pale Taita Taveta akasema we will come for you. Wale unajua hivyo sivyo unakabiliana na Wakenya. Wakenya wanapenda sana
Kasema kama noma noma.
ukiwaonyesha kichwa, Wakenya watakuonyesha kichwa, na ndio wengi, na unajua wananchi ndio wenye nguvu.
Na kabla tujaenda kwa mtandao Maanzo, mmekuwa mkipinga hii ndoa ya Raila Odinga na William Ruto kutoka mwanzo. Kalonzo aliipinga akasema sisi hatutaingia kwenye hiyo serikali. Tunajua kwamba serikali ya Kenya Kwanza na Azimio mnafanya kazi kwa karibu sana, sababu tuliona bungeni wakati spika ameelezwa kwamba kiongozi wa wengi kule bungeni anastahili kutoka upande wa Azimio. Nyinyi wote mlikuwa mnaunga mkono Raila Odinga kushindwa. Huoni kana kwamba hata nyinyi uso ambao mmekuwa mkisema kwamba hamuungi mkono Raila Odinga, muunge mkono ndoa ya William Ruto, pengine kwa umbali kumechangia?
Hata Raila Odinga mwenyewe anajua kufanya kazi na Mheshimiwa Ruto ni kazi ngumu, si ati ajui.
Kwa nini jamani?
Na yeye mwenyewe unajua tuko nje ya vyama nyingi, na watu wengi wako na mawazo, lazima kila mtu aingie kwa serikali, afanye na serikali. Sasa serikali itakosa upinzani. Ndio tulisema sisi ndio wapinzani wa watu wengi. Tunajua ya kwamba Azimio ipo na chama cha ODM akija hakina maandishi yoyote na chama cha UDA ama muungano wa Kenya Kwanza, hakuna maandishi yoyote. Ile Mheshimiwa Raila alifanya, alisaidia wakati wale mawaziri walikuwa na shida. Mimi naweza toa ushahidi kama mbunge.
Lakini walirejea kama wote.
Ngoja. Na walikuwa wengi waja pale mbungeni na wajielewi, hawaelewi ni kazi gani wanafanya. Isipokuwa mbunge ilikuwa imewapitisha. Kwa hivyo wakati rais aliwafuta wote, nilimuunga mkono. Ndio akaunda tena serikali upya, na Raila Odinga akatoa watu wa kwenda kumshikilia kama Badi. Unajua Badi anaelewa mambo sana ya bajeti kabisa, isipokuwa sifikiri kama ataelewa zaidi kuliko mwalimu wake Ndung'u. Lakini profesa, sifikiri profesa alishindwa na kazi, lakini inakuwa ngumu sana kufanya kazi na Rais Ruto kwa watu wengi ambao wameandikwa na yeye, na hiyo ni sawa, hiyo ni staili yake, maanake hiyo ni staili yake ya kuendesha serikali.
Profesa, kwa nini iwe ni ngumu kufanya kazi?
Staili yake ya kuendesha serikali si kama ile ya Kibaki. Unajua Mheshimiwa Kibaki alikubali mawaziri waendeshe serikali, na wale mawaziri ukiangalia kama Profesa Ongeri amesomea, ameshuki.
Kazi? Michuki,
Ongeri amesomea mambo ya udaktari, akawa pale kwa Wizara ya Afya. Michuki alikuwa administrator, anaelewa mambo ya kunyorosha nchi.
administrator,
Unajua kila mtu alipa Murungaru, kila mtu alipewa kazi.
ina Murungaru
Murungaru unajua mambo yake ilikuja ikakwama mahali. Lakini Kibaki alipea watu kazi ambayo mtu akishika hiyo kazi. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuwa akishughulika mambo za nchi za kigeni na alishughulikia vyema sana wakati wa Kibaki. Kwa hivyo wakati wa Kibaki hata Raila Odinga mwenyewe pale alishikilia wakati wa Kibaki aliendesha vizuri sana, sababu ni area, ni sehemu yake, alikuwa ameshikilia mabarabara na hiyo ndio kazi yake, na kila mtu akawa anafanya. Ukiangalia wale permanent secretary walikuwa siku hizo walikuwa ni wale watu wamekuzwa katika serikali. Mtu ameanza chini, amepanda, amekuwa DC, amepanda, amekuwa director, amepanda, na sasa akiwa pale tu atupwi nje, huyo ndio anachukuliwa permanent secretary. Ukiangalia wale permanent secretary wengi tuko nao saa hii, kama huyu sasa wa kigeni, kwa nini unaona ile alifanya hasara kubwa sana.
hayuko hapa kujitetea
Najua yuko, lakini unaona yeye tunajua ni wakili, lakini hajaanza pale chini kwa wizara ya mambo za nchi za kigeni.
ya kigeni.
Kuna watu wengi sana pale na maambasada ambao wangefanya kazi zaidi, na tena hata kama hata hapo kwa hiyo wizara kuna watu wengi experts ambao ni waadilifu sana kwa mambo ya diplomasia na wamekuwa hapo miaka mingi na wako na marafiki nchi nyingi, na wanajua wale marafiki zao ambao wanafikia marais. Unajua si kila mtu hufikia rais na si kila mtu husikizwa na rais. Kuna wale watu rais husikia vyema na kuna wale watu hawasikiki hata kama.
Naeleza kwamba tuna Mwangi kutoka Nanyuki anataka kuzungumza nasi. Mwangi, sema nasi, nauliza swali lako jamani.
Mimi nauliza hivi, habari sana, nisalimie mheshimiwa.
Nimesalimika.
Salimia mheshimiwa, nataka kuuliza swali moja tu.
Uliza.
Mimi naitwa Mwambi Kambe, ni kutoka Nanyuki. Nataka kuuliza mheshimiwa kwa sababu nimesikia akisema wao wamesema wakuwe upinzani wa watu wengi. Nataka kujua kwa sababu sisi tukiwa hapa Laikipia hapa Nanyuki tunasapoti upinzani, lakini hatujaelewa huyu upinzani inatupeleka wapi, kwa sababu hata chama tukiangalia ile tunafuata tunakuta upinzani tuko naye, lakini hatuna chama. Si watu waambie tunafuata njia gani? Kwa sababu ni kama kufuata mtungi ambaye haina maji.
Shukran sana.
Shukrani.
Asante sana.
Takujibu.
Anasema kwamba upinzani nyinyi Wiper, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa na DPK hamtoi mwelekeo.
Hakuna haraka, pole pole ndio mwendo. Kuna miaka miwili na hata anajua vizuri kulikuwa mkutano jana na mikutano imeendelea. Ametuona pale kwa Eugene Wamalwa, anajua msimamo wa Rigathi Gachagua, anajua msimamo wa Kalonzo, anajua msimamo wa Eugene, na kuna wengi ambao tunafanya kazi nao, hata Matiang'i tunafanya kazi naye. Hangoje tu tunaunda chama kikubwa. Chama hakiundwi.
Chama
Unajua mimi ni mtu najua mambo ya chama sana. Mimi na kazi yangu sana kama wakili ni kuunda chama.
chama.
Na ukiunda chama inatengenezwa na inakuwa. Saa hii Gen Z walipotaka kuandikisha chama haikuandikishwa. Kwa hivyo wasifikiri Gachagua ati atakubaliwa kuandikisha chama.
Shikilia hapo sababu chama kishade.
Pengine atanunua chama ambacho kiko. Kwa hivyo ule aache kumharakisha.
Time ipo.
Tuko na tuko wengi.
Ashaingia kwenye studio zetu Silvanus Osoro. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Wananiuliza ulichelewa upande mgani wa hii town?
Nilikuwa kazini kule bungeni nikimalizia malizia hoja za bunge. Siku ya leo tulikuwa na mjadala kadhaa na kwanza viongozi wengi wa bunge walio wengi na walio wachache, viongozi walio wengi na walio wachache hawakuwa bungeni leo kwa sababu wamesafiri kuomboleza pamoja na spika wa seneti kwa kumpoteza baba yake.
Ni siku ya bunge. Ni siku ya bunge.
Kwa hivyo leo niliachiwa bunge niongoze, nikaongoza kabisa.
Ukaongoza. Swala kubwa ni Wakenya wanajiuliza, baba alianguka, kuliendaje akaanguka? Na mlikuwa na serikali yote ilikuwa nyuma ya baba.
Kuanguka na kutoanguka kwenye kura ama kushinda kwenye kura ni jambo la kawaida. Hamna kusema kwamba baba tulikuwa na serikali tukaanguka. Hata Azimio ilianguka wakati ule na ilikuwa na serikali. Kwa hivyo kuanguka kura si kitu maajabu sana, kwa sababu kura hizi sio kama zile kura ambazo wananchi wamezoea. Hizi ni kura ambazo ni waheshimiwa rais ndio wanapiga kura, na kuna factors nyingi. Kuna factors za kidini, kuna factors za ukoloni, historia ya ukoloni, kwa sababu kuna nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kimombo na kuna pia nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kifaransa. Kwa hivyo tuna francophone na anglophone, kuna maneno ya kidini hapo katikati. Kwa hivyo factors za kura ni tofauti kidogo kuliko zile vile ambavyo tumezoea. Na kwa hivyo kuanguka kura sio kitu cha ajabu sana, na tuseme kwamba baba alifanya kazi, alijaribu sana. Ikumbuke kwamba mara ya kwanza aliongoza, ya pili pia akaongoza. Sasa factors zikaendelea, yule watatu walipojitoa, wale marais ambao walibaki ndio sasa wafikie wale wengine. Sasa utapata pengine waliegemea upande wa kidini, wengine wakaegemea upande wa ukoloni kidogo. Kwa hivyo factors ni nyingi. Factors ni nyingi.
Tuingie kwenye mapumziko, kisha tuingie kwenye mjadala mzima. Sasa baada ya baba kufeli kule AUC, kutakuwaje hapa nchini Kenya na siasa za mwaka 2027? Usiende mbali, tukirejea mengi tutazungumza hapa kwenye mduara.
Even if ODM supports Ruto, Ruto will still lose. I have said it here and I repeat it. So I want to make it very clear that as a party, we do not support either the internal affairs or the way the external affairs of this country are being run. You are not going to force us into an alliance with incompetent people. And it has been demonstrated that the Kenya Kwanza government is the most incompetent so far from independence. So they have mismanaged our country, they have mismanaged our democracy, they have mismanaged our economy, they have now mismanaged our international affairs.
So
Our standing in the community of nations is now under, in tatters.
Alipoulizwa Edwin Sifuna, huyu ni katibu mkuu wa chama cha ODM, alipoulizwa iwapo Raila Odinga akimuunga mkono William Samoei Ruto, rais wa Kenya, iwapo atashinda uchaguzi wa mwaka 2027, alisema hatoshinda hata akiwa naye. Hapo mwisho nikana kwamba tuliondoa hiyo sehemu. Tuko ndani ya mduara, ashaingia Silvanus Osoro, huyu ni kiranja wa wengi kwenye bunge la kitaifa. Upande wangu wa kulia yuko Dan Mwanzo, huyu naye ni seneta kutoka Makueni. Wote wawili ni wapinzani kwa hivi sasa, sijui ikifikia mwaka 2027 kama wataungana. Kama kawaida wanasiasa tunajua wakati mwingi huungana. Silvanus Osoro, tukiwa kabla hatujaingia kwenye haya mazungumzo, mnasema kwamba Rais William Ruto atarejea kwenye kiti chake cha urais mwaka 2027. Swali ni wataungana na Raila Odinga sababu sasa inaonekana mnataka kutengeneza kiti cha waziri mkuu.
Niseme kwanza kwamba kama namna gani, kama chama ama muungano wetu wa Kenya Kwanza, kile ambacho tumeweka kule mbele, kile ambacho tumetangulisha kwamba kwanza ni maneno ya kazi. Nimesikia wengi wakizungumza maneno ya 2027. Oh, 2027 itakuwa namna hii, hata hawajui kama watafika. Hata siasa wengi wanajua kwamba maneno ya siasa ya kule mbele kwa Kenya siasa hubadilika na siku moja tu. Ilikuwa tu juzi tu tulikuwa tunakimbizana na Mheshimiwa Raila Odinga.
Lakini mshaanza kupiga kampeni.
Sasa hivi tunafanya kazi pamoja. Sisi hatupigi kampeni, tunafanya kazi. Na kwa hivyo kwanza kila ambacho sisi tunaweka mbele, na ningependa sana tuwe tunajiuliza kwanza kama Wakenya, ni kazi gani tunafanyia Wakenya between now and 2027.
Hakuna kazi yoyote.
Unasema hakuna kazi. Juzi tu mlitoa mchezo ya kwamba Mheshimiwa Rais amesema juu ya barabara kutoka Isiolo sijui kutoka wapi, na imefahamika kwamba contractor wako on site wanaendelea kazi hiyo.
Lakini hiyo barabara ilianza mwaka 2020 chini ya serikali ya Uhuru Kenyatta.
Kwa hivyo hamna shida, lakini ikasimama na sasa pesa zimetafutwa, imeendelea.
Kuna taarifa kwamba Kipchumba Murkomen akiwa waziri wa barabara alisimamisha kujengwa, akasema kwamba kufanyiwe feasibility study.
Na kwa hivyo hamna shida, kwa sababu serikali huwa na badiliko njia nyingi. Inaweza kuwa ni kwa sababu pengine hela ambazo ziliwekwa na contractor wakati huo zilikuwa nyingi za kujenga hiyo barabara. Kwa hivyo hiyo barabara inaendelea, ilianza 2020 vile umesema 2020, haikuisha. Mbona haikuisha? Na Mheshimiwa Rais alikuwa Aliyestaafu alikuwa na miaka 2. Mbona inakuja kufanyiwa kazi 2025? Kwa hivyo hiyo barabara inaendelea na kila sehemu maneno ya stima inaendelea kuwekwa. Kila ambacho sisi tumeweka kipaumbele kwanza ni kazi ya maendeleo. Lakini ndio tuweze kufanya maendeleo, lazima kuwe na uwiano, lazima kuwe na umoja. Na ndio maana sisi tunasema kwamba tutafanya kazi na Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu kidogo yeye ndiye alikuwa mpinzani wetu 2022. Mpinzani wetu mkuu aje tufanye kazi pamoja, alete maoni yake yale ya 2027 yakifika. Kama itaonekana kwamba tutafanya kazi pamoja, hatuna haja, hatuna shida, tunaweza fanya kazi pamoja. Lakini ijulikane pia kwamba Sifuna haiwezi kuwa authority ya kuzungumza maneno ya 2027.
Yeye ndiye msemaji wa ODM lakini.
No, haiwezi kuwa authority ya kusema kwanza mambo ya uchaguzi. Sifuna hajui, ameshinda tu mara moja tu. You know, yeye ni mtu ameshinda tu, amekuja, alishindwa mara kama tatu ndiye akakuja kushinda mara moja. Sifuna ni rafiki yangu. Kwa hivyo anapozungumza na hasira ni kama kwamba yeye ndiye ameweka watu wote kwa mfuko, yeye ndiye anaamua ni nini direction. Sifuna ni mtu anajitafutia tu na hamna shida. Na tena kiti hicho ana hold tu brief kidogo tu, siku kichache tu. Hiyo ako njiani kwenda Wamunyoro na atafika tu. Kila anatafuta atakipata. Lakini nimueleze kwamba kila anakitafuta atakipata.
Wacha nirushie Dan Maanzo kidogo tu. Dan Maanzo, wakiungana na Raila Odinga, chuma chenu kimotoni.
Hamna uzuri. Na Sifuna mwenyewe amesema, wacha Bwana Osoro anamdharau. Sifuna ndio katibu wa chama cha ODM, na hivi juzi walisema Sifuna ndio anapata maelezo kutoka kwa baba, ndio walipatana mkutano ODM juzi,
Walisema akina nani? Akina nani wakasema?
Gavana wa Siaya James
viongozi wote wa ODM.
Na
Orengo amesema,
Gavana Siaya alikuwa,
mheshimiwa, unajua kile kinaonekana katika chama cha ODM kwamba kumekuwa na milengo mbili. Milengo ambayo ya kulialia, ya kufanya ile tunaita rent seeking, ya huruma kidogo kidogo kwenda Wamunyoro, na mlengo wa kazi. Mlengo wa kulialia ambao ni watu ambao hawajawahi fanya hata kazi, hata kuanzia Mheshimiwa James Orengo niliona kwenye ripoti ya Auditor General India alikuwa nambari kule mwisho 10, bottom 10. Na Mheshimiwa Sifuna hamna shida.
lakini huyu ni rafiki wa siku nyingi wa baba.
Ni vizuri nieleze ya kwamba baba mwenyewe alipozungumza kule Ethiopia, unajua hawa wanatamani sana baba aunge mkono njia yao ya kuanguka. Na sisi tuseme hivi, lakini na mimi niseme hivi kwanza.
Mnamtarajia waunge mkono?
Wacha kwanza niseme, hata baba akiwaunga mkono, hata baba akiamua kwamba sasa mimi naunga akina Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa sijui yule mwingine ambaye hawezi simama kura anaitwa namna gani? Anaitwa Gachagua yule. Hawezi simama kura kwa sababu alitolewa. Na hata baba akisema kwamba atawaunga mkono, kazi yetu itazungumza tu 2027 na tutashinda.
na kazi yenu ni mbaya mpaka sasa, kazi imewashinda, maendeleo benki imekwama nchini,
Imetushinda namna gani? Sasa hivi tunavyozungumza, mheshimiwa, unajua tuambiane ukweli.
Thwake damu imesimama, manyumba hamjajenga wote na mahali kwingi Kenya
Ngoja ngoja. Vitu sasa sikia, anasema manyumba hatujajenga wote, na yeye alikuwa anapinga nyumba zisijengwe.
hamjajenga.
Acha nimuulize Maanzo, mnatarajia kwamba Raila Odinga ataunga mkono?
Unajua hii vitu
Kwanza matarajio na kulingana vile ODM imetangaza, kama Osoro ako na masikio, hakuna siku chama cha ODM akitakuwa na mgombea wa rais, aanzie hapo. Kwa hivyo hata wakikaa na baba, wajue wana ODM watasema na wataamua, lazima wawe kwa king'ang'aniro.
Kwa hivyo baba atakuwa kwenye kiti.
Kwa hivyo hiyo itawacha Mheshimiwa Ruto wapi? Ajue hata wakikaa naye, hata akikuwa waziri mkuu, hata akikuwa nini, siku ya mwisho watu wa ODM wataenda mkutano, delegates conference, na waseme lazima sisi tuwe na mgombea, na hakuna siku
Mgombea.
haya ndiyo matarajio yao, lakini niwaeleze kwamba sisi hatuna haja sana ya kwamba oh, we njoo ufanye kazi na sisi njoo.
ODM itakosa mgombea.
Kwa hivyo mumhitaji Raila Odinga.
Sisi haja yetu tunamhitaji Raila Odinga kufanya kazi. Maneno ya kura 2020 yatajipanga. Tunahitaji Mheshimiwa Raila Odinga kama mpinzani wetu mkuu.
Kazi gani hii ambayo haijafanyika mnasema imefanyika?
Kama hapana, wacha nikupe mfano. Mheshimiwa Raila Odinga alileta viongozi ambao alionelea kwamba wako na umaarufu kidogo katika area fulani. Na ukweli ukiangalia Mheshimiwa John Mbadi ameinua kidogo sekta ya treasury.
Maanzo alisema mwalimu wake Profesa Njuguna alikuwa anafanya kazi bora kumliko.
Unajua Maanzo, kile ambacho tu kitaweka Mheshimiwa Ruto chini, hicho ndio anapenda. Maanzo sasa hivi hata ukimwambia hiyo koti ambayo amevaa imenunuliwa, ilivaliwa mara ya kwanza ama imenunuliwa na Mheshimiwa William Ruto, ataivua. Kwa sababu huyu Mheshimiwa Maanzo ana Chuki tu kwa Mheshimiwa William Ruto.
Sina chuki. Ni vile umeshindwa na kazi.
Kwa kazi ipi anasema kwamba hatujajenga nyumba wote? Yeye ndiye anafaa kusukuma maneno ya kutafuta project za nyumba, kwa sababu
Sababu Wakenya wanataka kumzungumza. Kuna mzee Ozonga kutoka Teso anataka kuuliza swali. Uliza swali mzee.
Habari zenyu hapo studio, mandugu zangu.
Njema sana.
Huyu ni mzee Ozunga kutoka Teso North, Busia County ya Ngurai Eastward. Okay, mimi nasema ya kwamba tusidanganyane jameni. Hii nchi yetu ya Kenya, tuseme tu ukweli. Nimesikia Bwana Osoro ameongea mzuri sana kwa makini. Unajua Raila kutoka AU ambapo ameangushwa na ule mtu amemsupport sana huko ni William Samoei Ruto. Ni ukweli kwa sababu Rais Ruto ametembea naye kila mahali wakizunguka wakisema anaenda kwa president, anaongea naye wanakubali mkono, aenda kwa anakubali mkono. Sasa 2027 iko hivi, hao watu wataungana pamoja na Mheshimiwa Raila atasupport nani? William Samoei Ruto 2027. Mimi nasema ukweli ni kuwa Busia County, Teso North, Mzee Osunga.
Asante.
Alafu swali ya mwisho tafadhali.
Asante mzee. Uliza sababu tunataka kukamilisha.
Auliza Misosoro. Yeye atasoma kiti gani 2027? Atuambie tu ukweli yeye mwenyewe atasoma kiti gani? Mzee Ozunga.
Shukran sana. Unasimama gavana? Wengi wanasema unaenda kusimama gavana nyumbani.
Hicho kiti sasa hivi tuna focus kufanya kazi ambayo tumepewa. Hii maneno ya tamaa tukiwa tumeshika ile kitu ambayo tumepewa tuache. Mimi sasa hivi Mungu amenipatia kazi ya kufanya kusaidia watu wa South Mugirango. Baadaye nikapewa kazi kule bungeni kama majority chief whip. Sasa hivi na focus na hiyo. Kura tutaanza, siasa tutaanza 2026. Na hiyo ndio wakati tutaanza, tuanze tujue kwamba tutasimama wapi, tufanya nini na maneno kama hiyo.
Tunawajua na sasa si siasa.
Lakini ile Mungu atatupea tutafanya. Pengine hata atasimama kiti cha urais, huwezi jua.
Manzo.
Huwezi jua. Unajua dunia iko namna hiyo.
Tukifunga Manzo. Leo ulichelewa. Wiki ijayo nitakuita tena. Manzo, iwapo Raila Odinga atasema atasimama na Wavinya Ndeti, gavana alisema kwamba anataka sasa baba unge mkono Kalonzo Musyoka, mtakubali?
Yeye akituunga mkono hatuna shida, asipotuunga mkono tunaenda kivyetu, na tuko na watu wengi ambao ni wafuasi wetu, na watu wengi hapa Kenya wameumia, uchumi umezoroteka.
Mnaenda kivyenu?
Mtu ambaye anapata mshahara inamuuma sana. Hakuna mtu yoyote ambaye ako kwa mshahara kwa hii nchi naona akimpigia William Ruto kura. Anajua vile mshahara imekatwa. Hata mimi nakatwa pesa ya SHA na SHI na isaidii watu wa Makueni. Mimi bado naenda kwa mfuko yangu na wasaidia watu wamekwama hapa hospitali Kenyatta.
Lakini
Kwa hivyo kuna shida kubwa sana kwa nchi, na Wakenya wamekasirika na wakanyamaza. Maanake hii serikali iliyopo haisikii wananchi.
Maanzo amekasirika. Maanzo amekasirika.
Sekunde 30.
Maanzo ndiye amekasirika, sio wa Kenya. Ana nia yake tu. Huyu Maanzo tu tukiita kesho Mheshimiwa Kalonzo Musyoka njoo tuungane pamoja. Huyu Maanzo atasifu Mheshimiwa William Ruto.
Hakuna siku utaniona hapa.
Lakini nikueleze kwamba mimi nawaeleza serikali haitengenezwi ama haiundwi kwenye hoteli mahali mnaketi mkinywa chai kila wakati, mkitoka hapo mnaenda Matanga Ukambani, mkitoka hapo mnarudi Karen, mkitoka hapo mnakutana hoteli.
Hautaniona.
Tafadhali, kama kweli mnataka kura vile mnasema, ingieni kwenye uwanja, msije mkasema mmeibiwa kura.
Hata wewe Osoro chuma chako kimotoni.
Ingieni chuma kipi?
Hapo Mugirango South wananchi wanakugoja.
Chuma kipi?
Tumalize. Asanteni sana.
Kwanza vipi na nani huyo?
Wananchi wanakugoja maanake hujawafanyia kazi.
Dan Maanzo ni seneta wa Makueni na vile vile tulikuwa naye Silvanus Osoro ambaye ni kiranja wa wengi kule bungeni na vile vile mbunge kutoka kule kule Mugirango Kusini.
Nawakaribisha mje.
Mie Frederick Mwitiriri, siku zote tuonane tena siku ya Jumatatu Alhamis kwenye Mduara. Usiku mwanana. Asanteni sana jamani.